إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، موضوعنا في هذا اليوم هو الفرح بنعمة الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia Mtume Muhammad rehema na amani za Allah ziwe juu yake, leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazungumzia alfarahu bi ni'matillahi Subhanahu wa Ta'ala. Kalima alfarahu dhukrat fi kitabillahi 21 marra, fahuwa farahun faruhun farhatun farahun yafrahu farhan. Neno furaha limekuja katika Qur'an, wanatueleza wanazuoni ya kwamba limetajwa katika Qur'ani tukufu mara 21. Na neno farahun au kufurahi limekuja katika maana mbili katika Qur'ani tukufu. Sema fariha yafrahu farhan ay radhiya bi shay'in wansharaha sadruhu wabtahaja bihi, kwamba fariha ni neno ambalo linaeleza mtu kuwa na furaha. Mtu kuwa na furaha, tunasema kwamba mwanadamu anafurahi, lakini furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aridhwa biibadihi as-salihin au aridhwa bitaubati abdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha yake ni kuridhia, kumridhia mja wake au kuridhia matendo mema ambayo Muislamu au mwanadamu anafanya. Fariha yafrahu farhan ay radhiya bi shay'in wansharaha sadruhu wabtahaja bihi, yani kifua chake kuwa na furaha kwa mambo mazuri. Sema kwamba wa awwal man fariha huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza kabisa katika kuwa na furaha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala furaha yake ni kuridhia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amekuridhia basi ndio furaha yake. Akikuridhia kisha baadaye anakusamehe madhambi na anakuingiza katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fil hadithi sharif, lillahi ashaddu farhan bitaubati abdihi ay radhiya. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na furaha zaidi pindi mja wake anaporudi kwake, pindi mja wake anapoleta tauba akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuachana na madhambi ambayo aliyokuwa akiyafanya. Pia vile vile fi tanzil yauma idhin yafrahu almu'minun binasrillahi. Furaha ya pili, wa pili kufurahi ni Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale waumini wachaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Suratul Rum aya ya 4 akasema wa yauma idhin yafrahu almu'minun binasrillah, na siku ambayo waumini watafurahi kutokamana na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wetu wema mufassiruna kina Ibn Kathir rahimahullah na wengineo wakasema ay lirumi ashabu Kaisar maliku Sham. Hii furaha waumini walifurahi wakati wa Rumi na walikuwa wamepata ushindi, wakawa wameshinda Faris wale wenye kuabudu moto. Lirumi ashabi Kaisar maliku Rum ala Faris ashabi Kisra, walivyokuwa wameshinda, wamepigana mpaka wakashinda wale wa Majusi, wale watu wa Faris kule sehemu za Iran kule ambao walikuwa wanaabudu moto zama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunakuta kwamba hii ni furaha ya kwanza. Na neno furaha vile tumeeleza kwamba katika Qur'ani limetajwa mara 21, lakini inakuja katika furaha maana ya kuridhia na kufurahia mambo mema, na pia vile vile inakuja katika furaha nyingine nayo ni kibri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwataja ama walisifika nayo waja wabaya ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina Qarun. Fariha istahaqahu istaqafathu ni'ma faabtarathu wa asabahu alghurur. Sema kwamba kufurahi kwa pili ni kwamba kule kukufuru neema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akakufuru neema Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwa na kibri na akavuka mipaka na majivuno na kujiona, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumzia Qarun katika aya katika Suratul Qasas aya ya 76 kwanza 75, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Kisha akasema idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Hapa hatuko katika kuelezea kisa cha Qarun, lakini tunazungumzia nukta ambayo imekuja kutaja neno la farha, kwamba Qarun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mali nyingi kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Funguo za kufungua store na hazina ya Qarun ilikuwa inabebwa na al-usba. Al-usba tunaelezwa jamaatu minan nas au al-khayl au at-tuyur, kundi la watu ambalo ndo linaitwa al-usba, ambalo linabeba funguo kama zile. Wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Funguo za kufungua hazina na mali ya Qarun ilikuwa inabebwa na watu wenye nguvu. Sasa wewe mwenyewe ebu angalia, fikiria kama funguo itabebwa na watu wenye nguvu, je, ile mali ni kiasi gani? Na ile funguo itabebwa namna gani mpaka ifungue zile hazina za Qarun? Utakuta kwamba ufunguo ilikuwa ni ufunguo kubwa kabisa. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Watu wake walipomwambia Qarun ya kwamba ewe Qarun, usivuke mipaka, usikuwe jeuri, usikuwe na kibri, inna Allah la yuhibbul farihin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao wanajifakhiri, watu ambao wanakuwa na kibri na ujeuri. Hii ni maana ya pili ya neno maana ya fariha, kwamba Furaha ya nini? Maana ya pili fariha ni kuwa na kibri na majivuno. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameeleza katika Sura Ghafir aya ya 75 watu wa motoni watakapokuwa wanaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Wataambiwa dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi wa bima kuntum tamrahun. Hivyo hivyo ndivyo mlivyokuwa mnafanya ujeuri na kiburi katika ardhi bighairi alhaq. Mwanadamu hana nafasi yoyote ya kufanya kibri. Huna haki kabisa ya kufanya kibri. Mwenye kibri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala bighairi alhaqi. Ulijifakiri ukaringa ukakuwa na kibri bila ya haki. Haki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anafaa kuwa na kibri peke yake. Lakini mwanadamu, mimi na wewe kuwa na kibri, umevuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa wataambiwa dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi wa bima kuntum tamrahun. Hivyo hivyo ndivyo mlivyokuwa katika ardhi na kibri na ujeuri na maringo, onjeni adhabu ya Jahannam. Kwa hivyo hapa farha imekuja katika maana mbili, farha ya kufurahi na farha ya kibri. Tumeona vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kutueleza katika Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, yatakiwa sisi Waislamu tufurahikie neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Yataka sisi hasa waumini tufurahikie neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuleta katika ardhi, anatuneemesha kila aina ya neema. Yafaa mimi na wewe tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tufurahikie neema kama hizi kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzidisha. Tumfurahikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe yeye ni Khaliq, yeye ni Razik, yeye ni Mudabbirul Umur, yeye ni mwenye kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Sura Yunus aya ya 57 pamoja na 58, anasema ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin qul bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yaqul Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa inna arfa darajati al-qulub farhuha tam lima jaa bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wabtihajuha wa sururu biha, kama qala ta'ala alladhina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika sura Yunus akisema ya kwamba ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, hakika imekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu na pia ni pozo kwa vifua, wa hudan uongozi, wa rahmatan na rahma lilmu'minin, kwa waumini. Kisha akasema qul bifadlillahi, sema kwa fadla za Allah Subhanahu wa Ta'ala, birahmatihi, na rehema zake. Hapo wanazuoni wanasema kwamba fadlillahi wa birahmatihi alislam wal iman. Fadla za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetajwa katika aya hii ni Uislam na iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qul fabidhalika falyafrahu, kwa hiyo waumini wafurahikie, huwa khairun mimma yajmauna, ni bora zaidi. Sasa hapa kuna wengine wameenda kusema kwamba aya hii inaashiria mikusanyiko ya maulidi na sherehe ambazo haziko katika Uislamu, wakastadili na aya kama hii. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuelezea aya hii akasema fa inna arfa darajati alqulub, hakika bora na daraja na ufahamu mzuri wa nyoyo, wa farhuha, na kufahamu furaha yake tam, lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, nukufurahikia yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni nini hapa?
Ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa bima jaa bihi nabii sallallahu alayhi wasallam, wabtihajuha wa sururuha. Hii ndiyo mwanadamu takana afurahikie, afurahikie Qur'an, amfurahikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amfurahikie kwamba anaabudu Mwenyezi Mungu Mola ambaye anayefaa kuabudiwa, tofauti na wengine ambao wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, tofauti na wale ambao wanaabudu masanamu, tofauti na wale ambao wanaabudu visivyofaa kuabudiwa. Lakini mimi na wewe tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa furaha yetu nitakana ikuwe furaha tamu, kufurahi kwa kweli kweli, ndugu zangu Waislamu. Na furaha kama hii, ndugu zangu Waislamu, yafaa itoke moyoni, isitoke hapa, kwa sababu ikitoka hapa manake unaweza kuona mtu akazungumza maneno ambayo akazungumza maneno masaa mawili, watu wanacheka wanacheka, wanaangua kicheko, lakini akakuja mtu akazungumza kwa muda kidogo sana, dakika 5, dakika 10, akawa ameathiri wale watu, amewabadilisha, wakawa yale masaa mawili au lisali moja limezungumzwa pale, ukawa ufahamu kabisa, unakumbuka hizi dakika 5, dakika 10 ambazo huyu Muislamu au mja amezungumzia. Sasa hii furaha, ndugu zangu Waislamu, itakana itoke moyoni. Ikitoka moyoni itaathiri mpaka na viungo na matendo yetu. Lakini furaha ya hapa ya mdomoni hapa itakuwa ni ya kudanganya danganya, haina athari yoyote kwa Muislamu wala kwa mu'min. Kwa hivyo sisi tunapokuwa tunafurahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamfurahikia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tumwabudu na kesho siku ya kiyama anaenda kutusamehe, kutuingiza katika pepo yake. Hiyo ndio furaha ambayo ni furaha kubwa, furaha kubwa kabisa ambayo nitakana itoke katika nyoyo zetu. Kwa hivyo Sheikhul Islam anaelezea kwamba furaha ambayo nitakana Muislamu akuwe nayo ni furaha ambayo inatoka katika moyo wake. Kusema kwamba man fariha billahi faqad fariha bi'a'zam mafruhin bihi, mwenye kumfurahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa umemfurahikia, huwa umefurahi furaha kubwa ya hali ya juu zaidi, furaha ambayo ni ya hali ya juu zaidi. Lakini man fariha bighairihi faqad dhalama nafsahu, ile ambaye atakayefurahikia vitu vingine, naam, ukawa na furaha kwa ajili ya mambo mengine, basi sema faqad dhalama nafsahu. Unakuta leo jamaa amekaa mahali amefurahi kweli kweli, ana furaha kweli kweli. Maana yake kuna watu furaha tofauti tofauti. Kuna huyu anashangilia kilabu yake, kuna huyu anashangilia sijui watu wake, kuna huyu sijui anashangilia sijui timu fulani. Sasa ukimuuliza sema, mimi nimefurahi bwana, leo tumepata goli 3, tumepata goli 4, Ani furaha ya mambo ya lahu, ma anzalallahu biha min sultan, mambo ya lahu. Lakini furaha ya dini katika Muislamu kama huu unakuta kwamba ni chache mno. Sasa hapa tunaelezwa Sheikhul Islam ya kwamba faqad dhalama nafsahu, basi yote ambaye hatamfurahikia Mwenyezi Mungu, hatamfurahikia Mwenyezi Mungu na sheria zake na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kufurahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata Qur'ani, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata zile sunna zake na sheria zake, na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfurahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote farhun bi farhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, yote ambaye anafurahikia kinyume na hii, Sheikhul Islam anasema kwamba faqad dhalama nafsahu, naam, wa wada al-farhu fi ghairi mawdhihi, na ameweka furaha katika sehemu ambayo si yake. Ila akhir kalamihi rahimahullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yafaa Muislam afurahi katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afurahikie ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, miezi miwili iliyopita tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Muislam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia anafurahikia. Ukimuuliza sema mashallah, kesho tunaanza Ramadhani. Ramadhani ikikamilika pia unafurahi, alhamdulillah, tumefurahi, tumefunga, Tumeswali, tumetoa sadaka, tumesimama qiyamul layl, tumefuturushana, tumefanya ibada tofauti tofauti. Hiyo ndio furaha ambayo mja na Muislam na mu'min inafaa afurahikie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si furaha ya vitu vinginevyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza ya kwamba fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Allah ameeleza hii aya mujmalan, kwa ufupi, lakini hakueleza kwa mapana na marefu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja akaikunjua akaeleza kwa mapana na marefu, kwa mifano ambayo tumeweza kupigiwa hapa na wanazuoni wetu wema kwamba farhu ya kwanza, farhul mu'min bi ta'atillah, mu'min kufurahi katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bikudumi Ramadhan, kule kujuliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukafurahi kwamba utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa musimu al-ashr al-awakhir min Dhulhijja, na pia vile vile kufurahikia kwamba zinakaribia siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, mfungo 3. Pia kufurahikia kwamba tuko katika al-ashhurul hurum, miezi minne mitukufu ambayo ni Dhulqaada ambayo tuko ndani yake, kisha Dhulhijja, kisha Muharram, kisha Rajab. Kufurahikia miezi mitukufu kama hii, ya kwamba hii ni miezi mitukufu, ibada katika miezi mitukufu kama hii inakuwa mathawabu zake na malipo yake ni maradufu, malipo yake ni makubwa na ni mengi mno. Sasa kufurahikia musimu khairat kama hizi, pia vile vile biqudumi siyami Tasua wa Ashura, pia vile vile ikiingia mwezi wa Muharram, tarehe kufurahikia kwa sababu tarehe 9 na tarehe 10 ni kufunga Tasua na Ashura. Unafurahikia mambo mema ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa musimul khairat fi dhalika alwaqt, na miezi ya khairi na wakati wa khairi ambao uliopo katika wakati huo. Hivi sasa tuko katika miezi mitukufu minne ambayo imeanza ni mwezi wa Dhulhijja, Dhulqaada. Kwa hivyo tunafurahia, tunazidisha kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulqaada ukiingia, Dhulqaada ukiisha, tunaingia katika Dhulhijja, mwezi wa kutekeleza ibada ya Hija. Kuanzia tarehe mosi watu wanaanza kufunga mpaka siku ya Eid. Kufurahikia msimu khair kama hizi, ndugu zangu Waislamu. Pia watu tunapokuwa mmefanikiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani au kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi au ayamul bid au zile siku 6 za mwezi wa Ramadhani baada ya Shawwal, baada ya mwezi wa Ramadhani, au kufunga zile siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia furaha kama hii tunafurahi. Anasema kwamba fi sahihain an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala walisaim farhatan idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya Allah farha bithawabihi, au kama qala alayhi salatu wasalam. Pia nafurahikia. Kwa hivyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba mwenye kufunga ana furaha mara mbili. Mwenye kufunga ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza wakati akifungua iftari yake. Umefunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, umefunga ayyamul bidh, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga siku 6 za Shawwal, umefunga siku 10 za Dhulhijja. Unaambiwa kwamba wakati unapofuturu unakuwa na furaha, unakuwa na furaha. Na katika hapa, ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wanatuelezea kwamba hapa watu wanapokuwa wanafungua, kila mtu ana furaha yake. Kama Ramadhani, mwingine anafurahi, tumefunga Ramadhani gunia mzima sasa, na mwingine anafurahi anasema, sasa nishafungua, sasa nataka nile vitu vyangu sasa. Naona badala ya kufurahikia kwamba siku yako imekamilika, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu ya siku yako, unakuwa na furaha katika furaha ambayo katika sheria tumekatazwa. Lakini hapa mu'min anaangalia iliyo bora zaidi. Mu'min anaangalia kwamba mimi nifurahi kwa sababu nimekamilisha siku yangu ya leo. Alhamdulillah, ni Mwenyezi Mungu atakabali siku yangu. Kwa hivyo mu'min anakuwa na furaha kama hiyo, ndugu zangu Waislamu. Si ya kwamba kufurahi kwamba Leo nishamaliza funga, sasa kwa vile tumefungua sasa ni kula na kunywa kila kitu. Sasa tumefungua sasa Ramadhani au tumefungua ya masiku, sasa unaagizia vya kuagizia kama ni vile mirana nini na unafurahi kwa sababu sasa nimerudi, sasa nataka nitafune vile vitafunio vyangu. Hii si furaha ambayo tunaelezwa ndugu zangu Waislamu, si furaha ya kisheria. Hii ni furaha ya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa mu'min, unapokuwa ushatekeleza ibada, furahia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufurahia thawabu ya ile ibada ambayo umeifanya, si kufurahia kwamba nitarudi ile sehemu. Na ndio unaona wale ambao wanafanya biashara kama hizi wanalalamika, wanasema kwamba Ramadhani ikiingia biashara inarudi chini sana, biashara inakuwa chini. Na Ramadhani inapoondoka wanasema alhamdulillah, sasa Ramadhani vile imeondoka, hali yetu itakuwa, uchumi wetu utakuwa mzuri. Na wale ambao hii ni biashara, hii ni makastoma hizo vitu, nao wanafurahi, wanasema sasa tushafungua Ramadhani, tunarudia sasa ile hali yetu. Sasa wewe Ramadhani haijakuathiri chochote. Sasa wewe unafurahikia munkar, unafurahikia maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo haufaidiki chochote isipokuwa ni madhambi. Kisha furaha ya pili ni kule kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe thawabu zake siku ya Kiyama. Hivyo mu'min anafurahikia, yafraha bi thawabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min anafurahikia nini? Kule kulipwa malipo mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi. Pia vile vile kufurahikia ibada, vile tumesema kufurahikia katika haya masiku ya Lailatul Qadri, na kuna ile siku za siyam, yani siku ya tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja ambayo ni yaumu Arafa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa akasema, tukafiru sana limadhi wal baqiya, unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Angalia, siku moja unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Kwa hivyo hii ndio inafaa Muislamu afurahi zaidi, Muislamu afurahikie zaidi, na afurahikie neema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na afurahikie kuafikiwa na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulipa malipo kama haya. Pia vile vile inapokuwa inaingia Tasua, pia anafurahikia kwa sababu anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kufunga siku ya Tasua anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii mu'min anapoangalia katika hali kama hii anakuwa na furaha ya kuzidi. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo ime kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam fasalahu mata saa. Alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mata saa, kiyama ni lini? Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kiyama ni lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza madha adatta laha, umeandalia nini siku ya kiyama wewe, mbona unauliza kiyama? Akasema kwamba inni uhibbu Allah wa rasula, hakika mimi nampenda Mtume Muhammad sallallahu, nampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema almar'u ma man ahabba o anta ma man ahbabta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba yani mtu atafufuliwa siku ya kiyama na yule ambaye alimpenda duniani. Ndio pale Anas bin Malik radhiallahu anhu akasema fama farihtu au fama farihna bi shay'in farhun anana sanakunu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, hatukufurahi zaidi kuliko jawabu ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu huyu sahaba akamwambia kwamba anta ma man ahbabta au almar'u ma man ahabba. Kwa hivyo sisi kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa naye siku ya kiyama. Kwa hivyo hapa kwamba ikiwa tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata mwenendo wake, sunna zake, maisha yake, hali yake, kuamiliana kwake na watu, maisha yake ya ulimwengu, nasema kwamba anta maman ahabba yaum alqiyama, siku ya kiyama utakuwa pamoja na wale ambao uliwapenda. Sasa ndugu zangu Waislamu, Anas radhiallahu anhu akaja akafurahi sana katika furaha kama hii.
Pia vile vile furaha nyingine ndugu zangu Waislamu, furaha bilqai ahli ilmi, kufurahikia kwa kukutana na wanazuoni wa dini ya Kiislamu. Kufurahikia watu kama hawa, kwa sababu watu kama hawa wanafundisha watu khair, qala Allah qala Rasul, wanaongoza watu. Hawa ni watu muhimu kabisa ulimwenguni kufurahikia kuliko furaha za watu wengine wote. Utakuja kufurahikia mtu fulani, mrengo fulani, mambo fulani, lakini ujue kwamba mwanachuoni ni mimbabi aula, kwa sababu mwanachuoni kama huyu anaongoza ulimwengu katika mambo ya khairi, anaepusha ulimwengu na mambo ya shari, wanatuongoza katika mambo ya khairi na wanatuepusha na mambo ya shari. Kwa hivyo pia vile vile tunaelezwa kwamba kufurahikia pia ni mambo ambayo inafurahi na mambo ya furaha na mambo ambayo ni yako katika sheria ya Kiislamu. Pia vile vile ndugu zangu Waislamu, furaha nyingine ambayo tunaelezewa kwamba alfarah aidan biidaini, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha al-Mubarak. Pia furaha nyingine mu'min takana kuwe nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba ni kufurahikia siku ya Eid mbili, Eid al-Fitr ambayo ilipita na Eid al-Adha. Na Eid kama hizi zinapokuwa zinatukujia ni musimu wa Kiislamu, na hii asili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuta kule Madina watu wanafurahi. Mtume akawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewabadilisheni furaha mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Kwa hivyo hizi ni musimu za Kiislamu ambazo Uislamu inafaa ufurahikie, sio siku za kufurahi kwa masia. Ndio tunaambiwa kwamba tufurahi, tuvae kanzu nzuri, twende msikitini au kiwanjani tuswali vizuri nini, tule na tunywe, lakini sio furaha ya kula na kunywa kila kitu. Leo siku ya Idi na furahi, nitakula nitakunywa kila kitu. Hapana, kuna vingine vimeharamishwa, kuna vyakula vimeharamishwa, kuna vinywaji vimeharamishwa. Sasa wewe utakuwa muumini gani ambayo utakula kila kitu? Utakuwa muumini gani ambayo utakunywa kila kitu kwa sababu ni siku ya Idi? Hapana, siku ya Idi ni siku ya furaha vile tumeelezewa. Na katika zile siku ya Idi, Eidul Adha, kuna zile ayamu tashrik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ayamu akli wa shurbin, siku za kula na kunywa, kula vilivyo vizuri na kunywa vilivyo vizuri. Hapa ndivyo tunaelezewa, lakini sio kwamba wewe, mimi na wewe tufasiri tunavyotaka, ule utakavyo na unywe utakavyo. Hapana, hii inakuwa unaingia katika madhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine katika siku zaidi kama hizi, anapotoka uwanjani na furaha na kwenda kula nyumbani, labda kuchinja, kula nyama na nini, inakuwa sasa hakuna kuswali hakuna kutekeleza ibada. Naam, sasa hapo ni madhambi, kwa sababu swala ni katika ibada kubwa. Swala ni katika akbar al-kabari. Mwenye kuacha kuswali kwa furaha, kwa sababu ya furaha zako ambazo hazina mpangilio, ziko katika sheria, basi wewe unaingia katika akbar al-kabair, unapata madhambi makubwa. Sasa hapa tufurahi, twende uwanjani, tuvae nguo mpya, nguo mzuri, tuweke manukato yako vizuri, nenda kaswali, nenda nyumbani kachinje, kale udhuhia yako, kale chakula chako cha halali, kinywaji chako cha halali, kisha dhuhuri ikifika msikitini, dhuhuri, asri, magharibi, isha, unafurahi, lakini unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio furaha ya kisheria. Lakini furaha ukapita mipaka, ukawa sasa wewe hata swala hujui kabisa, uko kule beach kule, huko hakuna msikiti, huko wapi na wapi, wewe dhuhuri ya kupita hata uelewi, asri ya kupita hata uelewi. Bwana, leo siku ya furaha ndugu yangu, siku ya furaha ndugu yangu, peleka gari pole pole bwana, pale tukana twende, pitie sehemu fulani pale, tupitie sehemu fulani. Yaani wewe unajipanga tu furaha za masia, hakuna furaha ya toa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yatakiwa mu'min anapokuwa anaingia katika siku kama hizi anamfurahikia Allah Subhanahu wa Ta'ala furaha ambayo ni ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla falaqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislam, namalizia khutba katika maneno ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, mwanachuoni wa sahaba, anasema kwamba inna min dhafi al-yaqin an turdiya an-nasa bi sakhatillah. Sema inna min dhafi al-yaqin, hakika mapungufu ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapungufu ya yaqini, kutokuwa na yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, an turdhiya an-nasa bi sakhatillah, kule kuridhia watu, kuwafanyia mambo ya kuwaridhia, kuwafurahisha, bisakhatillah, na kule kumkasiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wataka fulani na fulani wafurahi, lakini haujali na madhambi utakayopata pale. Uzungumuze pale, usengenye, ufitinishe, watu wacheke, wacheke huku na huku, wafurahi nini na nini, kwa kusengenya na nini, kuwafurahisha, lakini huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamfanyia madhambi. Hayo ni katika mapungufu ya imani. Na utakuta haya, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu tuna mambo kama haya. Utakuta katika mikao na vikao watu wanazungumza maneno yasiyofaa na masengenyo, unakutaja sijui yule, angalia figa ile, angalia kule, angalia nini, furaha, watu wanacheka. Lakini pale pale ujue kwamba unamkasisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata madhambi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu hajali kabisa, hajali kabisa. Kwa hivyo hiyo, ndugu zangu Waislamu, ni katika mapungufu ya imani. Wa antahmidahum ala rizqillahi, pia vile vile mtu anapokuwa amekufanyia wema ukawa wewe umtaja kila wakati. Kuna wengine wanataka kufanya wema wao wasitajwe, wasitiriwe, lakini sasa wewe utakuwa unataja, fulani yule bwana, fulani yule bwana, kama si fulani yule bwana. Yaani umsahau Mwenyezi Mungu ambaye amekuruzuku kupitia kwa yule bwana. Sasa imekuwa kwamba yule bwana ndio mwenye kuruzuku. Yule bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia riziki yako kupitia kwa yule bwana, lakini sio kwamba huyu bwana ndio Ar-Razzaq, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almalu kulluhu lillah, mali zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwa wasita lirizqihi ilaika, ni wasita, amekuwa ni kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili upate ile riziki, lakini mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukawa umtaja katika vikao, umtaja katika vikao, mwenyewe akisikia anasikia vibaya, mbona fulani ananitaja kwa sababu nifanye hiki na hiki. Watu wote washajua kwamba wewe ndio mmemfanyie haya na haya na haya. Naam, huwa si vizuri ndugu zangu Waislamu. Hivyo nataka kwamba mtu anapokufanyia wema mshukuru. Mshukuru. Man sana ilaykum ma'ruf fahmadu lahu au fashkuruhu, atakayofanyia wema mshukuru na kumwombea Mwenyezi Mungu ambarikie, amzidishie zaidi. Lakini sio kila mkao mtaji, kama si yule fulani, kama si yule, kama si yule, kama si yule, mpaka habari zinamfikia. Ndugu zangu Waislamu, ni katika dhufu iman ambayo Uislamu umetukataza. Tukiwa tunahitimisha ndugu zangu hotuba yetu hapa, ni kwamba pia vile vile tunapokuwa tunatekeleza ibada kama hizi, tumefunga alhamdulillah mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekamilisha alhamdulillah, tumefunga siku 6 katika Ramadhani, tumefanya ibada tofauti tofauti, qiyamul layl, kufuturishana, kutoa sadaka, dhikrullah, kusoma Qur'ani, kuhitimisha, kufanya ibadati mbalimbali. Ramadhani imeondoka, tunaomba Mwenyezi Mungu akubali ibada zetu Ramadhani. Imekuja Shawwal, tukawa tunafunga siku 6 na Jumatatu na Alhamisi na swala 5 tukaendelea nazo.
Imeingia Dhulqada, tunaendelea na ibada hivyo hivyo kwa sababu tuko katika musimu alkhair wa ashhurul hurum. Inakuja Dhulhijja, mwezi ambao kutekeleza ibada ya haji. Wale ambao si haji wanafunga kuanzia tarehe mosi mpaka ile siku ya Eid. Hizi ibadati zote mpaka kuzungukiwa na mwaka. Yatakiana furaha ya mwisho ambayo inatakana tukuwe nayo ndugu zangu Waislamu ni kuhifadhi hizi ibada. Kuzihifadhi hizi ibada. Ibada ambazo unazifanya katika Ramadhani na miezi mingineyo, miezi 11, mwaka mzima, umri wako, tuhifadhi hizi ibada ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu kuna mambo yanaitwa muhbitatul amal, mambo ambayo yanaharibu matendo, mambo ambayo yanaharibu ibada zako, mambo ambayo yanaharibu swala zako, saumu zako, hija zako, sadaka zako, kusoma Qur'ani, kila kitu. Katika hadithi fupi ambayo tunaenda kumalizia, tunaelewa kabisa hadithi ya Muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza maswahaba, atadruna manil muflis, najua ni nani aliyefilisika? Swali kama hili na swali kama hili mimi na wewe tukiulizwa tutajibu jawabu la haraka haraka. Aliyefilisika ni yule ambaye ni maskini, hana mali, hana pesa, hana chochote. Maswahaba akajibu, man la dirham lahu wala mataa, ni yule ambaye hana mali wala si tajiri. Jawabu ambalo mimi na wewe tunaweza kujibu kwa haraka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuweka wazi na kuwafafanulia kwamba jawabu lao si sawa. Akasema al-muflis fina ma yati yaumul qiyama, aliyefilisika kati yetu sisi ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama biswalatin, ameswali umri wake, ameswali swala zote, bisaumin, na umefunga Ramadhan katika umri wako, na mwezi jana, mwezi juzi tulifunga Ramadhan, na zaka, qiraatul Qur'an, hizi ibadati zote. Fayati yaumul qiyama waqad dhalama hadha, atakuja siku ya kiyama amedhulumu huyu, amemnyang'anya mali yake. Na hapo ndo kina kizaazaa. Ploti itauziwa watu 10, ploti itauziwa watu kadhaa, mara usharekeshiwa pesa zako, mwingine upati, inauziwa mwingine. Dhulma zimejaa kila aina. Faqad dhalama hadha wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, na amechangia fulani akauawa. Amemdhulumu katika ardhi yake na heshima zake, akamsengenya, akamtukana, akampaka kila aina uchafu. Lakini ameswali, amefunga, ametoa zaka, yeye ni mchaji Mungu, amefanya kila ibadati, lakini haya yote amekuja ameyafanya. Siku ya kiyama wale watapangwa nyuma yake. Kisha siku ya kiyama zile matendo zake zitachukuliwa zigawiwe wale ambao aliwadhulumu. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa matendo yake mema yatakwisha, wale ambao wanamdai bado hajawalipa, tukhadh min sayiatihim wa tutraha alayhi thumma yutrahu fi an-nar, atachukua ile madhambi yao kisha atupiwe, kisha achukuliwe atupwe katika jahannam. Wal iyad billah. Ndugu yangu Muislamu, hii hadithi ni hadithi ambayo ina utisho, hadithi ambayo inatupatia warning kubwa kabisa, ambapo yatakiwa Muislamu mimi na wewe tuchunge matendo yetu kwa kutodhulumu watu, kutosengenya watu, kutoshusha watu hadhi zao, kutoingia katika heshima zao na kuwavunjia heshima zao, kutomwaga damu za watu, kutodhulumu watu, kila aina ya dhulma, ili ibada zetu zihifadhike. Siku ya kiyama unaenda kulipa matendo yako mema. Lakini wewe umefanya, umeswali, umefunga, ukasimama kiamu leili yote, ukaswali mwezi mtukufu Ramadhani, ukafunga Ramadhani, ukatoka mpaka mwisho, ukatoa zakatul fitri, ukafanya kila aina ya ibadati, ikaingia Dhulhijja, labda ukaenda haji ukarudi, ama hukwenda haji ukafunga siku sita, siku tisa, Ukaswali na Eid al-Adha, ukachinja, ukatoa sadakati, lakini siku ya kiyama unaambiwa habaa manthura. Itakuwa ni hasara ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo furaha ya mwisho ndugu zangu Waislamu ni kuhifadhi haya matendo mema ambayo tunayafanya duniani ili twende tulipwe siku ya kiyama. Sije tukafika siku ya kiyama unaambiwa hakuna chochote. Yale mambo yako mema yachukuliwe yagawiwe watu fulani fulani. Yale mijidhambi yao ichukuliwe urushiwe, kisha ubebwe na malaika utupa jahannam. Itakuwa ni hasara kubwa. Hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma ya rabbal alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana ighfir lana wa jami'i mawtal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wan nabiyyika bir risala matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa wasilhum bil ma'i wal thalji wal barad ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana arhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma rabbana arhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma.